Dr. David Msuya. Leo tumewaita mahali hapa kwa ajili ya jambo letu la Dodoma. Dodoma makao makuu ya nchi. Sisi kama TAGOSINE, taasisi ya uigizaji na mziki hapa Tanzania na sanaa zote, tuna usiku wa TAGOSINE utakaofanyika Dodoma tarehe 14 mwezi ujao, yani wa pili. TAGOSINE itazindua filamu ya Zindonga kwa lengo la kutoa elimu ya fistula, unyanyasaji, mimba za utotoni, labda niseme kwa uvunjifu wa sheria kwa ujumla. Na hii yote tunafanya sisi kama shirika au taasisi kwa kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita. Usiku wa TAGOSINE tutakuwa na kauli mbiu moja tu inayosema mama kwanza. Tunatarajia wasanii wote waliopo Dodoma, waliopo Dar es Salaam watatuunga mkono, waigizaji, wanamuziki, wachoraji, wachongaji pamoja na wasusi na wavuvi pia, Mungu akiwapa neema. Tunaamini watatuunga mkono, watakuwepo kwenye tukio hilo. Kwa hiyo tunawajulisha wana Dodoma na mikoa mengine, tunaenda kuzindua kazi hii kwa ajili ya elimu ya kupiga vita unyanyasaji, kuiunga mkono serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo tunaomba viongozi mbalimbali wajitokeze kwenye tukio hili tarehe hiyo tuloisema, na hili tukio litahusisha makundi yote, yani mtu, kwa sababu ni siku ya wapendanao, mtu atapendeza kwa aina anavyoweza na mpenzi wake, akiwa na mume wake na mume wake, vile jinsi mitoko yake anavyoamua kutokelezea. Na tutakuwa na watu rasmi wanaoangalia waliovaa vizuri kwa ajili ya zawadi special ya wapendanao. Lakini zawadi hii itakuwa na utaratibu huu, hatutakuambia wewe leo tutakupa zawadi. Vile jinsi kamati itakuona mule ndani ya ukumbi, tutakufuata hadharani, tutakuita njoo mbele, na vyombo vya habari vikiona, tutakupa zawadi tulionayo. Na zawadi yenyewe hatuisemi leo, lakini kutakuwa na kitita nono. Kwa hiyo hilo ndo jambo kubwa ambalo liko, na hawa mnaowaona hapa ndo waigizaji wenye hilo jambo, wanachama wa TAGOSINE. TAGOSINE mpaka sasa tuna wanachama karibu 200 na tunatarajia kufanya hivyo. Tukitoka Dodoma tutakuwa Morogoro, tukitoka Morogoro tutakwenda Mwanza, jijini Mwanza. Tukitoka Mwanza tutakwenda wilaya moja au mkoa mmoja unaitwa mkoa wa Mara, ambako tuna jambo letu wilaya ya Rorya pale, kwa sababu ndo mambo ya ukatili kwa hiyo hata wale watakao kuja kwenye hivyo viingilio vyetu kuja kutuunga mkono, hizi nauli tutakazozipata zinatusaidia nauli kwenda kutoa elimu vijijini kwenye masuala mazima ya kupiga vita unyanyasaji. Labda kauli mbiu hii tunaposema mama kwanza, watoto wanaonyanyasika wametokana na mama. Mimi nikinyanyasika nimetokana na mama. Baba peke yake bila mama bado, na mama bila baba bado. Kwa hiyo sisi tumeona kuenzi jambo hili, ndio maana tumesema kauli mbiu yetu mama kwanza. Kwa hiyo mama yoyote Mtanzania mwenye uchungu na Watanzania wanaonyanyasika atatuunga mkono kwenye jambo hili. Kwa hiyo hatuwezi kusema exactly kwamba ni nani atakuwa mgeni rasmi mpaka hivi sasa. Bali tu nijibu swali lako la tumeamua kwa sababu TAGOSINE makao makuu yake ni Dodoma. Lakini pia serikali imehamia Dodoma. Tunatamani tuanzie Dodoma tutembelee mikoa yake. Kwa hiyo Dodoma ni sehemu sahihi sana kwa sababu ni katikati. Na tunapotoka kule na Dar es Salaam pia Tutaendelea, ipo kwenye ratiba yetu kwenda vijijini na mijini. Kwa hiyo hadi pwani yote ipo, Arusha, Manyara, vile tu jinsi ratiba yetu itakavyoonyesha kwamba wapi tuna uwezo wa kufika, kwa sababu unafahamu tunategemea msaada wa nauli na kadhalika, kwa hiyo ili tuweze kufika. Kwa hiyo ndio maana hii tamthilia nani hiyo filamu tunaona tuizindue, tukitokea wafadhili wanaweza kutusaidia kazi kubwa, tukatoa elimu maeneo hayo ya nchi nzima ya Tanzania mpaka Zanzibar.